Wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Abalkasim Online TV. Nimewasalimia kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyo ada, mara kadhaa huwa mida na nyakati kama hizi tukiingia live kwa ajili ya kuzungumza na kukumbushana mambo mbalimbali yanayofungamana na dini yetu na dunia yetu kwa ujumla. Alhamdulillah, miongoni mwa hizo siku leo pia Mungu ametupa fursa nyingine ya kuweza kukutana, kuzungumza, kuelekezana, kufahamishana, lakini pia kuambizana yale ambayo tunapaswa kuambizana. Tukumbuke kwamba dini yetu ya Kiislamu, hasa sisi kwa sisi Waislamu, imetengenezwa, imewekwa na Mwenyezi Mungu katika misingi ya ukweli. Ya ayuha nasu taqu rabbakum wa qulu qawlan sadida. Enyi watu mcheni Mola wenu na mseme maneno ya kuelekwa ya kweli. Mkisema ukweli, yuslih lakum a'malakum, kitakachopatikana katika faida ni kutengenezewa mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na kusamehewa makosa yenu. Kuna faida kubwa sana katika kuambizana na kuelekezana ukweli. Japokuwa katika maisha yetu haya tunayoishi, watu wengi wanaishi kwa kukariri. Yaani mtu anaweza akashindwa kusema ukweli wa jambo akihofia exactly kwamba ipo hiyo. Ukiona kwamba kuna sehemu nikisema ukweli naweza nikaharibu labda mahusiano ya watu, au nikaharibu kazi ya mtu, au nikaharibu heshima ya mtu, unaruhusiwa aidha kusema uongo au kunyamaza. Lakini katika hizi njia mbili, basi njia ya kunyamaza ni bora zaidi kuliko hata hiyo njia nyingine ya kusema uongo. Lakini kwa kuambiwa ukweli kwamba kuna wakati sisi tunaishi kwa kukariri kwamba kitu fulani, unajua, nikipiga mfano haya maisha ya kukariri kwamba tumeshazoea kwamba kikitokea kitu fulani kinakuwa kitu fulani, bila ya kujua kwamba kumbe yale maisha tunayokariri wakati mwingine mambo yanaweza yakabadilika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuonyesha mifano mingi tu pale ambapo alipofanya mambo makubwa ambayo sisi hatuyadhanii kama yanaweza kuwa hivyo, lakini Mungu akayapindua, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kubadilisha jambo vile mnavyolifikiria. Kwa leo kuna watu wengi sana wanakariri, na kuna watu wengi wameshindwa kupata vitu vya heshima zao kwa sababu ya uongo ama ukweli. Yani ukweli waweza kukufanya ukashindwa kupata jambo lako muhimu, lakini uongo pia unaweza kukufanya ukashindwa kupata jambo lako muhimu. Lakini ni bora ushindwe kupata kwa sababu ya ukweli kuliko kupata kwa sababu ya uongo. Lakini pia ukweli una kawaida, yuslih lakum amalakum, una kawaida ya kutengeza mambo. Kwa hivyo popote utakavyokuwa, mwambie mtu ukweli. Ukihisi kuna kitu unataka kumwambia mtu, mweleze ukweli. Bwana, ukweli ni huu, ama unatakiwa kutoa ushahidi wa mahala ya jambo fulani, toa ushahidi wa ukweli, alafu matokeo yaache yatatengenezwa kutokana na ukweli. Qulil haqa wa in kana murra. Kwa hivyo dini yetu Mwenyezi Mungu akaileta katika mifumo ya ukweli, lakini dini yetu si dini ya kukariri kariri kwamba kuna vitu fulani vilitokea hivi. Na ndio maana utaona katika vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba walipigana vita wao wakiwa 313, lakini maadui zao wakiwa 1000, na end of the day Mtume aliibuka kidedea katika vita ile. Lakini kuna vita ilipiganwa, vita ya Uhudi, Waislamu hata pengine walizidi kamwe kwa wengi zaidi, lakini end of the day Waislamu hawakuwa na nafasi katika Uhudi na walionekana kushindwa. Kwa hivyo tuzungumzeni ukweli, tusimame na misimamo yetu, tutapata mafanikio makubwa sana. Tuacheni tabia ya kukariri kariri kwamba kitu fulani kikitokea hivi inakuwaje. Unajua kuna watu wameshindwa kufanikiwa katika baadhi ya mambo kwa sababu ya kuogopa hasara. Yaani mtu anaanza kuangalia hasara zaidi kuliko faida, kwamba mimi sawa nikifanya jambo hili ama nikisema kitu hichi ama nikifanya biashara hii ama kazi hii, sasa ikitokea hivi, yani mtu sasa anaangalia kitakachotokea cha makosa, haangalii kile kizuri.
Unataka kufanya biashara, siku zote huwa nakariri ya mambo, unaangalia kwamba sasa nikifungua duka kwa mfano wateja wajaja, alafu nimeweka hela nyingi, alafu nikapata hasara. Haya, kwa mfano wakija na umeweka hela nyingi umepata faida. Kwa hivyo tusiangalieni makosa kwanza, tuangalieni kile ambacho tunakwenda kukifanya. Wengi tumeshindwa kupata vitu vizuri kwa sababu tumeangalia makosa kwanza, tumeangalia tatizo kwanza, hatukuangalia faida. Kwa hivyo angalia faida, na katika kupata faida ya jambo, kama katika kusema ukweli katika jambo, usimwangalie mtu, angalia wewe nafsi yako inataka nini, na nikikifanya hichi kitu nitapata nini. Usiwe unawaangalia watu kwamba nikifanya hivi watu wataona nini. Wewe fanya, yani wewe angalia kwamba mimi nikikifanya kwanza kina faida gani na mimi. Kama kiwa kina faida, watu wapo tu. Kama hawakusema kwa hilo, watasema kwa lingine. Kwa hivyo tujitahidi sana, tuweni wa kweli katika mambo yetu, lakini tufanyeni yale mambo ambayo nafsi zetu zimetuamrisha, zimetuelekeza. Yani moyo wako, usikilize moyo wako. Kuna watu wengine wanapenda kitu, lakini moyo wake unaonyesha unapenda, lakini kuna fikira nyingine zinakuja kumuonyesha kwamba hicho kitu hakifai. Kwa mfano, mwanamke anaweza kumpenda mwanaume au mwanaume anaweza kumpenda mwanamke, ukakuta moyo wote umeelekea kule, moyo ushamwambia kwamba that is right, kuna vitu vitaendelea vizuri, lakini akili inakuja inapangua pale, inasema bwana, iko kitu no way out, hakuna kitu hicho kisifanyike. Mwisho wa siku unaifuata akili yako, akili na kukosesha vitu vingi sana. Kwa hivyo dini yetu ya Kiislamu ni dini yenye misimamo mizuri na imeumbwa na Mwenyezi Mungu katika tabia njema, katika kusema ukweli. Kwa hivyo tuweni wa kweli katika mambo yetu. Leo afya yangu si nzuri kiasi, hata sauti yangu mnaisikia. Tulikuwa mahala tuna madua mazito mazito kwa hivi, lakini tukaona tupambane tu. Kabla sijaingia kuelezea nyota leo, nitaielezea nyota ya mbuzi, ambayo nyota hii ya wale waliozaliwa mwezi wa 12 tarehe 23 hadi mwezi wa kwanza tarehe 20, yani Disemba 23 mpaka Januari 20. Hawa watu waliozaliwa katika mwezi huu nyota yao ni nyota ya mbuzi. Nitaizungumzia nyota ya mbuzi kwa upande wao. Nitazungumza nyota hii ikoje na siri gani, sifa gani na mambo yake yakoje. Lengo, nia na madhumuni ya kuelezana hizi nyota, at least watu wajijue wanatakiwa kufanya kazi gani, wanatakiwa kuishi vipi, na wajichanganye na nani na wasijichanganye na nani. Ndio maana tumesema tutazizungumzia hizi nyota kwa undani zaidi. Nyota hii ya mbuzi kama nilivyosema, watu wake ni wale wa Disemba 23 mpaka Januari 20, ndo watu wa nyota hii, nyota ya mbuzi. Nyota hii kimsingi katika mtiririko wa nyota hii ni nyota ya 10. Katika zile nyota 12, basi hii ni nyota ya 10 na ifahamike hivyo. Nyota hii inawahusu wale watu waliozaliwa tarehe hiyo 23 mwezi wa 12 Disemba mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Kwa mtu ambaye kwamba hajui nyota yake, hajui kazaliwa mwezi gani. Kuna mtu hajui kazaliwa mwezi gani, anataka kujua, je, kwenye huu mwezi tunaozungumza yumo? Sana sana kama jina lako limeanzia na J au V, J au V, umo katika nyota hii ya mbuzi ya mwezi wa 12 mpaka mwezi wa kwanza. Kwa hivyo J au V, kama ulikuwa hujui wewe jina lako linaanzia na J, labda Juma, Julius, V, Victoria, Vicky. Sasa umeona jina lako limeanzia na herufi hiyo, lakini vumilia sijui nani yao, halafu haujui umezaliwa mwezi ngapi, basi wewe kaa sikiliza mambo ya nyota hii ndio yanakuhusu. Nyota hii asili yake ni udongo. Nyota hii asili yake ni udongo. Kama tulivyosema kuna zile asili nne, kuna maji, hewa, udongo na moto. Sasa nyota hii asili yake ni udongo. Lakini pia ni nyota ya kike sana. Mambo yake ni mambo ya kike kike sana. Hapa nawazungumzia wote nyota hii, wa kike na wa kiume, sijaibagain baina between kike na kiume. Hapa hii naizungumzia in general, lakini yenyewe asili ya tabia zake Nyota hii ina asili za kike, kwa sababu kuna nyota zenye asili ya kike, kuna nyota zenye asili ya kiume. Sasa nyota hii asili yake ni ya kike. Haijalishi hapa tunayemzungumzia ni mwanamke au mwanaume, lakini tunazungumzia tabia ya nyota hii yenyewe, ina mzunguko wake, ni tabia ya nyota ya kike. Nyota hii inafanya kazi sana majira ya usiku, na ndio maana watu waliozaliwa tarehe 10, tarehe 23 mwezi wa 12 na tarehe 1 mwezi wa kwanza, watu hawa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza, watu hawa utaona mambo yao mengi wanapenda kuyafanya usiku usiku, hata kupanga kama ni vikao, utasikia saa 2 usiku bwana njoo nyumbani, au njoo baada ya magharibi bwana, au njoo saa 1 bwana. Wanapenda sana vikao vyao kuvifanya nyakati za usiku, na mambo yao mengi wanapenda kuyazungumza wakati wa usiku. Nyota hii inatawaliwa na sayari ya saba ambayo ni Zohari kama kawaida. Malaika anayesimamia nyota hii anaitwa Kasfiail. Kwa hiyo ukitaka kufanya dua kutabaru, kuna malaika wewe uliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza, yani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza, basi malaika ambao unatakiwa kutawasali naye anaitwa Kasfiail, ndio malaika ambaye msimamizi wa nyota hii. Lakini kuna jini ambaye anatawalia ardhini. Unajua nyota zinatawaliwa mara mbili, kuna zinatawaliwa juu ambao ndo malaika hao, alafu kuna zinatawaliwa chini ambazo ni majini au tuwaita mahudami. Khudami wake ni Maimuna Sihabil Jinni. Maimuna Sihabul Jinni. Kuna Maimuna Ababil, kuna Maimuna Abanukhi, alafu kuna Maimuna mtupu, alafu kuna Maimuna Sihabul Jinn. Sasa huyu Maimuna Sihabul Jinn ndiyo anayetawalia nyota hii. Ndio maana akasema ni nyota yenye asili ya kike, kwa sababu jini ama khudami anayetawala kwa nyota hii ni huyo khudami wa kike ambaye anaitwa Maimuna Sihabul Jinni, ndiye anayetawala katika nyota hiyo kwa upande wa chini ardhini. Hao ndio wanaohusika na nyota hii. Watu wa nyota hii wanashauriwa rangi zao wanazotakiwa kuzitumia sana katika nguo au katika nyumba au katika usafiri au katika chochote kile. Rangi wanazoshauriwa kuzitumia watu wa nyota hii, watumie sana rangi nyeusi na rangi ya kijivu. Watumie sana rangi nyeusi na rangi ya kijivu, ndio rangi za muonekano wao. Kwa hivyo wewe uliyezaliwa mwezi wa 12 tarehe 23 mpaka tarehe 30, halafu mwezi wa kwanza tarehe 1 mpaka tarehe 20, basi tumia sana rangi zako hizo. Yaani haimaanishi kwamba nguo zako zote ziwe rangi hizo, lakini nguo utakayovaa basi jitahidi isikose rangi aidha nyeusi au rangi ya kijivu. Kwa maana unaweza, kwa mfano mwanaume umevaa kanzu yako nyeupe, basi unatia na kofia nyeusi ama unavaa na saa nyeusi. Kwa mwanamke umevaa nguo yako vizuri, basi tumia mtandio aidha mweusi au mtandio wa kijivu, au kama umevaa nguo nyeusi, yani hivyo. Kwa hivyo rangi zenu ni rangi nyeusi na rangi ya kijivu, wanawake na wanaume wa nyota hii, hiyo ndio rangi zao za bahati. Yani wewe changanya, yani vaa nguo zako utakazovaa, lakini hakikisha moja katika rangi hii haikosekani. Hapo utakuwa uko sawa sawa. Baraka zao zimejificha katika nini watu hawa? Baraka za watu hawa zipo katika nyota ya mizani. Mtafute mtu wa nyota ya mizani, tafuta mizani ni nyota ya mwezi wa ngapi. Ukishaipata mtu aliyezaliwa mwezi huo katika nyota ya mizani, basi shirikiana naye sana kupanga, na zaidi mambo yatakuwa mazuri sana. Watu wa kushirikiana nao ni hao wa nyota ya mizani. Kwa hivyo wewe kama ni mwanamume, kwa mfano umezaliwa mwezi wa 12 labda tarehe 20, 23, 24, 25 na kuendelea, au umezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 1 na kuendelea, unataka kuoa, mtafute mwanamke wa nyota ya mizani, utaishi naye vizuri. Ama kama we ni mwanamke pia umezaliwa katika mwezi huo, mtafute mwanamume wa nyota ya mizani, mtaishi vizuri sana.
Watu wa nyota hii pia wakitaka uongozi na cheo na hadhi na heshima wanapewa, wanatakiwa wafuate utaratibu wa nyota yao. Na pia nyota hii ina nguvu maalum. Nyota hii ya mbuzi ina pawa yake maalum kabisa. Tabia zao. Kitabia, watu wa nyota hii ya mbuzi ni watu wanafikiri sana kuliko kawaida. Wanafikiri sana kuliko kawaida. Wanapendezwa ama wanachaguliwa mara nyingi kuwa viongozi katika sehemu wanazofanya kazi au katika makundi au wanapoishi au sehemu wanazokaa, popote wanapokuwepo mara nyingi wanachaguliwa kuwa viongozi. Kwa hivyo utaona hata watoto waliozaliwa katika mwezi huu wa 12 tarehe 23 mpaka tarehe 1 mpaka mwezi wa kwanza tarehe 20, wakiwa mashuleni tu wanaanza kuonyesha kachaguliwa kuwa kiranja, kachaguliwa kuwa monitor, kachaguliwa kuwa nani. Na hata wakikaa na watoto wenzao utasikia hata wanacheza michezo ya kawaida tu, wewe utakuwa fulani, wewe utakuwa fulani. Wana bahati ya kupendekezwa pendekezwa katika uongozi. Kwa hivyo hata ukubwani huku hawa watu wana bahati ya kupewa sana uongozi, watu wa nyota hii ya mbuzi. Safari yao ya jimai. Safari yao ya jimai, watu hawa huwa na furaha sana pamoja na amani, ni wa kweli kimaisha, tena ni wenye dhamira ya kweli katika kuishi pamoja na kulea watoto wao, ni wenye kuelewa wepesi hisia za wenzao wao, kiuhakika ni wenye subira pia, wenye subira, lakini ni wasemaji sana. Wana subira lakini ni waongeaji sana hawa watu, wavumilie. Wenyewe wako na subira ya kutosha, lakini wana furaha sana pamoja na amani za kutosha. Uwe na subira sana pia, lakini ni wasemaji sana wanapokuwa wawili faragha, yani wanapokuwa chumbani, ikiwa mwanamke au ikiwa mwanaume, waongeaji sana. Kabla ya tendo la ndoa wanapenda stori, na baada ya tendo la ndoa pia wanakuwa na stori nyingi. Kwa hiyo hawa watu wanapokuwa katika swala la jimai, ili waenjoy, wanapenda stori, wanapenda stori. Kwa hivyo kuna watu wengine wanapoingia katika tendo la ndoa, kila mtu ana staili yake anayoipenda na zile stori ziko tofauti tofauti. Kuna mwingine akiingia katika tendo la ndoa anakuanzia, hawa watu utawajua. Kwa mfano umekaa naye faragha, wewe mke au mume, umekaa naye faragha, ataanzisha stori yoyote tu, ili mradi kwamba papigwe stori kwanza mbili tatu. Sasa hawa ukiwaanzishia stori za mapenzi ndo unawamaliza kabisa. Yaani ukitaka kumroga huyu bila limbwata lolote, basi ukikutana na mtu aliozaliwa, wewe ni mke ama mume, sorry nazungumzia wanandoa, unajua huyu mke wako ama mume wako kazaliwa kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka hapo tarehe 20 mwezi wa kwanza. Ukishajua hivyo, basi wewe kabla hujakutana naye kindoa, piga naye story. Wanapenda sana story. Lakini mashallah watu wa nyota hii katika swala la tendo ndoa, jimai, wako vizuri, wanajua sana mapenzi. Watu wa nyota hii wanajua sana mapenzi, kuyatendea haki, hasa hasa wanawake, haswa haswa wanawake. Unajua hapa nataka kutia udambwi dambwi kidogo, kutia shada. Unajua hawa wanasifiwa, wanajua mapenzi wanapokuwa faragha, yani achilia yale mapenzi ya nje yale faragha. Kuna watu wengi sana hapa wanashindwa. Mimi niwape siri ambayo mnaweza msinielewe, lakini nakwambieni ukweli. Watu wengi sababu ya kufanya vitu tofauti na ndoa zao, yani kuzitokea nje, hakuna ruksa, lakini mara nyingi ni kukosa furaha ya kweli unapokuwa katika lile tendo. Mwanaume hana furaha ya kweli, mwanamke hana furaha ya kweli. Sasa mtu anaanza kuhaha kuitafuta furaha nje ya pale, na wanawake wengi wafeli katika eneo hili. Mwanamke anamtegea mume wake amalize kila kitu, yani yeye anajua akishalala vile kama lile gogo lilotupwa pale ndo liko hivyo hivyo, yani hajui kujishughulisha na chochote, hajui kwamba huu mwili wa mwenzi wangu unatakiwa kuguswa hapa, unatakiwa kufanywa vile, unatakiwa kufanywa vile, hajui chochote. Sasa hawa mtawafanya wakatafute furaha nje. Jamanini, tendo la ndoa likifanywa katika viwango vyake, wallahi hakuna sehemu yenye raha kama sehemu hiyo. Hakuna sehemu ambayo inatuliza akili, inamfanya mtu aenjoy vizuri, aishi kwa amani tele, hata kama ana madeni anasahau, hata kama mtu alikuwa amefanywa nini anasahau, sehemu kama ile. Lakini hatuvipati hivi, havipatikani hivi kwa yani 100%. Watu wengi wana hasa hasa, nazungumza hasa hasa wanawake. Umeona huyu kawasifu wanawake wa nyota hii, anasema wanajua mapenzi, wanajiongeza. Wanawake wengi kwenye mapenzi wako na aibu. Wanawake wengi kwenye mapenzi wako na aibu kwenye tendo la ndoa lile, wanakuwa na aibu sana. Mwanamke zima taa, msifanye hivyo. Kuweni straight na wapenzi wenu, kuweni straight na wandani wenu, fanya fujo pale, yani wewe itwa malaya pale, yani wewe mwanamke, samahani nimetumia neno hilo kali kidogo, lakini itwa hivyo pale. Yani ukiwa na mume wako kubali majina hayo, kwa wewe malaya, wewe muuni, kuwa muuni pale, yani kuwa, yani nafikiri naeleweka vizuri. Wewe pale kuwa muuni, jiachie, fanya vurugu zote, acha kuone wewe muuni, acha kuone wewe malaya, acha kuone, lakini anakuona kwa ajili yake. Kutoka pale na ustaarabu unakuwepo. Lakini wanawake wengine mpaka kwenye mahala pale tayari ni aibu zimewajaa. Hapana bwana, msiweni hivyo. Lakini wanawake hawa wa mwezi huu, big up kwenu, mashallah, mko vizuri na mnajua yale mapenzi vizuri na mnayatendea haki. Mwandishi hapa anasema anatendewa haki haswa hayo mapenzi na wanawake hawa. Pia watu wa nyota hii kiasili ni watu wenye rangi nyeupe. Mara nyingi watu waliozaliwa miezi hii wanakuwa na rangi nyeupe, mara nyingi sana wanakuwa na rangi nyeupe, lakini wana matamanio ya nguvu, yani hisia zao zipo hapo kwa hapo, sekunde tukashakumisi na anataka, wana hisia kali sana za kitendo la ndoa, hamu zao zipo karibu mno, yani ukimgusa tu basi upotezi muda. Unajua kuna wengine ni wagumu mpaka uende naye mpaka upite kona ya Manzese, utoke uende kona ya Tandale, utoke uende Ubungo, uende Mbezi, urudi utoke, ndo uje kumpata. Lakini hawa ukiwagusa tu basi mambo yanakwenda vizuri sana. Leo mnisamee jamani, nyota yenyewe inanielekeza mimi niyazungumze. Tukibana mnasema oh, unabana shekhe, mimi ndo nafunguka hivyo. Haya, lakini pia watu wa nyota hii wanapendwa sana na wanawake na pia wanapendwa na wanaume, yani wanapendwa sana. Wanawake wa nyota hii wanapendwa sana, wanapendwa sana sana na wanaume, na wanasumbua. Sio kwamba wasumbufu, wanasumbua kimapenzi. We mwanamke kama umezaliwa mwezi huu tarehe 23 mwezi wa 12 mpaka tarehe 20 kwa mwezi wa kwanza, akikwambia mwenzako unanitesa, unamtesa kweli, yani sio wewe unayemtesa, automatiki mnakuwa mnapendwa kupita kiasi, yani mkipendwa inapitiliza yale mapenzi mnayopendwa. Watu wa nyota hii pia kauli yao mara zote ni kauli yenye kukubalika na kuogopwa na yeyote, na wao pia wana sifa, hawamwogopi mtu yeyote hata awe nani. Shida iko hapo, yani ukiwa na mtu wa nyota hii basi hamuogopi yoyote, yeye anakwambia mimi namuogopa Allah tu, lolote anaweza kusema wakati wowote na anaweza kufanya kitu chochote. Watu wa nyota hii waitumie sana siku ya Alhamisi, ni siku yao nzuri sana, inakuwa na baraka na bahati nyingi sana siku za Alhamisi. Hata mipango yao na vikao vyao wanavyokaa siku ya Alhamisi basi vinaleta natija kubwa sana. Watu wa nyota hii uzazi wao umegawanyika, wengine huzaa watoto wa kiume sana, wengine wa kike, yani 50-50, hawana kwamba wao wanazaa sana wa kike au wanazaa sana wa kiume. Ukitaka kumjua kama hujui mwezi wake, hujui jina lake, herufi yake, ukitaka kumjua mtu wa nyota hii basi muangalie mara nyingi uso wake, kuna alama mbili zilizofifia sana kwa baadhi yao, na kwa upande wa wanawake wamejaliwa kuwa na nywele nyingi na ni nzuri zenye kupendeza, hasa wakiziachia katika kujiremba. Mwanamke wa nyota hii uliozaliwa mwezi huu unashauriwa urembo wako zaidi utumie kwenye nywele zako, lakini nywele zile ziachie, usipende kusuka, ziachie, yani usipende kuzibana wala usipende kusuka. Ukitaka umchanganye mpenzi wako, umchanganye mume wako, umchanganye maradufu zaidi, basi nywele zako uwe mara nyingi unaziachia, aidha unazilaza kwa huku pembeni, unazilaza huku, unazilaza pamoja, unazilaza nyuma, lakini uziachie, usizibane usizisuke, hasa unapokuwa katika safari zile za kwenda Omani na Dubai. Nimeshaeleweka vizuri. Ukiwa katika zile safari, basi wewe nywele zako penda kuziachia, hata kama mchana ulikuwa umesuka, lakini ukijua sasa hivi unakwenda kwenye ile safari, ziachie nywele zako, zinamchanganya sana mwandani wako. Naam. Unajua nywele kwa wanawake wanaojua kuzitumia ni kitu kimoja kikubwa sana, bombastic sana kwenye mapenzi, lakini bahati mbaya wengi hamjui kuzitumia. Mwanamke hasa wale madarueshi wale, wale maukhti wale, utakuta yuko ndani na mume wake muda wote kapiga shungi tu, uko ndani mashungi ya nini? Na mko wawili, mmekaa kwenye meza mnakula shungi hilo, yaani shungi linavuliwa kakaa kitandani. Ya nini jamani haya? Nimekwambia kuwa baghyan, kuwa malaya sehemu ile, jiachie, vaa vinguo vifupi vifupi, fanya fujo, kila aina ya fujo wewe fanya, madamu mko wenyewe tu nyumbani. Lakini kwenye nyumba za kupanga hizi na mnakaa chumba kimoja na watoto, poleni, hayo mambo hamtoyajua mpaka mnakufa kama mnaishi hivyo. Lakini wale ambao wana nafasi nyumba zao, watoto wanakaa kwao na wao wana uwezo hata kama nyumba moja mnakutana sehemu pamoja, lakini chumbani mnakuwa peke yenu tu wawili, jiachie mwanamke, vaa vinguo vifupi, vaa vinguo vya kubana, fanya nini, tembea hivi hivi tupu tupu, sawa tu, muonyeshe. Yani mwanamke, mimi niwape siri, natamani kusema lakini nashindwa bwana, kwa sababu kwanza sikuliweka darasa kwamba limeelemea upande huo, na najua darasa langu linasikilizwa na watu wa jinsia na umri tofauti tofauti. Sasa sikuliweka darasa kwamba ningewaambia leo mtoto atumwe dukani, siku nikiwaambia hivyo tutazungumza zaidi, lakini mtosheke na ya maelezo tu niliyoyatoa inshallah. Kwa hiyo watu wa nyota hii ukiwachunguza uso wao, kuna alama mbili zilizofifia kwenye uso, aidha kwenye paji la uso au kwenye shavu, popote, lakini kwenye uso. Kwa upande wa wanawake wamejaliwa kuwa na nywele nyingi na nzuri zenye kupendeza, hasa wakiziachia kama nilivyosema katika kujiremba. Na katika miguu yao pia wana alama fulani, aidha ya kovu au alama ya kuzaliwa au alama nyingine yoyote. Katika miguu yao hawa wanakuwa na hizo alama. Na pia ni wenye uwepesi wa kupata mali na malengo makubwa sana, na bahati yao kubwa huenda wakafuzu hata kwenda hija. Hawa mara nyingi wanakuwa wamekwenda hija ama umra, kama kwa upande wa Waislamu. Kwa wasiokuwa Waislamu wanafanya matukio makubwa sana katika dini yao, katika imani ya dini yao, matukio makubwa wanayafanya. Kwa Waislamu wengi hawa wanakwenda hija na umra kwa sababu ya baraka ya nyota yao ilivyo. Lakini ukiangalia katika mlango mwingine ni watu wana mapenzi sana ya dhati, lakini pia wana hasira pindi wanapoudhiwa, tena ghadhabu inapanda kuliko kawaida, na huthubutu hata kunyanyua mkono ili waadhibu. Watu wa nyota hii wapigaji pigaji kidogo, kasoro zao mkono mwepesi. Watu wa nyota hii mkono mwepesi kwa mwanamke na mwanaume, anaweza kupiga mtu mara moja. Na mara nyingine katika alama za viganja vyao, katika viganja vyao kunakuwa na alama aidha ya kidoti au alama nyingine. Kuna vile vidude vinaitwa vishangazi, vichunjua vile, kama vichunjua tunaita vishangazi, wanaweza kuwa navyo katika viganja vyao. Ila wanakuwa na macho mazuri, mashallah, wanakuwa na macho mazuri, mfano wale mahuraini, yale macho yaliyoelezwa ya mahuraini ya peponi, basi wanakuwa na macho mazuri sana ukiyatazama kwa ujumla wao. Na maumbile wanakuwa ni wanawake wenye mashepu mazuri, shepu mazuri yaliyotengenezeka. Ukimwangalia katika kila sehemu amekaakaa vizuri, kwa hivyo wana shepu nzuri sana. Sababu hiyo ndio inawafanya wanaume wasilale usiku na mchana, kuwawaza sana na kuwafikirumiza na kuona kwamba wanateseka sana, na bado mtateseka sana. Ukiwatazama katika mlango mwingine, yaelezwa kuwa watu wa nyota hii ya mbuzi maisha yao huwa ni mazuri na ni watu wenye kusifiwa na tabia nzuri na ni wachapakazi, na mwisho wao huwa ni salama, na mara nyingi hao wanapata husnul khatima. Mungu awajalie wawe hivyo inshallah. Mali zao wanapokuwa katika ukuaji, mwanzo wa kutafuta, wanakuwa na mali kidogo. Kila siku wanavyopiga hatua, watu wa nyota hii, hata kama unajiona unaanza na msingi mdogo kwenye biashara, unaanza na kitu kidogo, usijali. Kila unapopiga hatua, mali zinajisogeza zenyewe. Ndugu zao watu wa nyota hii ya mbuzi zaidi wanakuwa na ndugu wanawake, si lazima wa tumbo moja, hata watoto wa mama zao wadogo au mama zao wakubwa au mashangazi. Wanaume wa nyota hii utawakuta mara nyingi wanakuwa na marafiki wa kike, anakuambia rafiki yangu huyu wa kike. Na wanawake wa nyota hii wanakuwa na marafiki wengi wa kike wenzao. Wanawake wanakuwa na kike wenzao, lakini wanaume mara nyingi wanakuwa na marafiki wa kike anaoita. Mimi sijawahi kuona urafiki wa mwanamke na mwanaume, lakini hawa jamaa wanakuwa nao hawa. Lakini watu wa nyota hii wanapokuwa na ndugu wa kawaida, ni wale ndugu wa kuzaliwa nao, mara nyingi hawapatani nao. Hawa wanapatana na ndugu wa mama zao wakubwa au wadogo au mashangazi, lakini ndugu wa kuzaliwa nao mara nyingi wanakuwa wapatane nao, na hii ni kwa sababu wa kwanza wanatengeneza mapenzi sana kwa upande wa baba zao na mama zao. Yaani mara nyingi watu wa nyota hii wanapendwa sana na familia, kwa hivyo inawapelekea kutengenezeka uadui, lakini wanakuwa na hoja sana wanapokuwa katika kujadiliana jambo, mara kwa mara huwa wakishinda kwa mapenzi kwa wazazi wao. Kwa hivyo hawa wanakuwa si mara nyingi kushirikiana vizuri na ndugu zao. Maradhi yao watu wa nyota hii, ikikifika kipindi cha nyota ya mapacha ambapo ni mwezi wa 5 mpaka wa 6 mwisho wake, basi yatawasibu sana maradhi kwa upande wa watoto wa watoto. Nyota hii zaidi itawasumbua homa. Kwa upande wa watoto wa nyota hii zaidi watapata homa zile za manjano, wakubwa mwili kuuma sana, na tiba yake ni rahisi sana. Ukisikia tiba yake na ukitajiwa utastaajabu, lakini ni tiba nyepesi sana. Wanasoma tu Alhamdu 100, basi ndio tiba ya maradhi yao. Mlango wa hofu, watu wa nyota hii ni watu wenye hofu ya mauti tu, ndicho wanachokihofia, na wengi wao hufikisha kuishi miaka 63, na wakibahatisha kuvuka hapo basi watasogea sogea mpaka 80, huko tena mambo mengine. Safari safari na harakati zao, hupendelea sana kusafiri na kutazama sehemu mbalimbali, na mashallah baadhi yao wamefanikiwa sana kwa safari. Kuwa sana mtu wa safari safari, ukitaka mafanikio utoke toke sana, mtu wa nyota hii utafanikiwa sana. Maadui na mahasidi zao. Maadui zaidi na wa watu hawa wanatakiwa weke nao tahadhari ni wale wa nyota ya mshale. Usije ukadhani mtu wa nyota ya mshale ni rafiki yako. Mara nyingi wanakuwa ni maadui tena waliokuja kupeleleza maisha yako, na ni rahisi kutumiwa adui kuja kujifanya ni rafiki yako, kumbe lengo anakuja kukuwataki ukamwona ni rafiki yako. Jitahadhari sana na marafiki wenye rangi nyeupe kama zenu. Nyinyi wenyewe rangi zenu nyeupe nyeupe, jihadhari sana na rafiki wa rangi nyeupe wa from nowhere. Wale mara nyingi wanakuwa ni watu sio wazuri, wamekuja kukuwataki na wametumwa. Tunawashauri watu wa nyota hii wafanyiwe sana kinga mara kwa mara, kwa sababu maadui wa kijini wanaipenda sana kuivamia vamia nyota hii. Kwa hiyo ufanye sana kinga na apendelee kufanya kafara. Watu wa nyota hii mpendelee kufanya kafara, na kafara yenu ni kuchinja mbuzi au kondoo. Kafara yenu ni kuchinja mbuzi au kondoo. Ukifanya hivyo maadui zako watadhalilika mapema sana. Pete ya bahati kwa watu wa nyota hii, pete yao ya bahati ni pete ya fedha yenye kito cha rangi nyeusi au rangi ya kijivu au rangi ya kijani au rangi ya kijani yawezekana. Hiyo ni nyota ya mbuzi, na nimeizungumzia in general kwa wote wawili. Natumaini inshallah nimeeleweka. Kama nimeeleweka, basi naomba muda huu nitumie fursa hii kuweza kusoma komenti zenu. Mnisamehe leo siko sawa sawa, lakini naomba nitoe tangazo kwa wale ndugu zetu ambao wanaishi Mwanza. Jumatatu inshallah, Jumanne ama Jumatano tutakuwepo katika mji wa Mwanza. Jumanne ama Jumatano tutakuwepo Mwanza. Kwa hivyo wale watu wa Mwanza tutafute, ambao walikuwa wanatamani kuonana na sisi watutafute. Tukitoka Mwanza tutarudia Singida, tutarudia Dodoma na kumaliza ziara yetu Morogoro na kumalizia ndani ya Dar es Salaam. Kwa hivyo Mwanza mjiandae, Jumatatu tunakuja hapo.
Inshallah kwa sasa nitasoma komenti zenu. Kwa sasa tuingie katika kuangalia komenti zina sema nini. Haya. Okay, naanza na Bahati Huseni ameitikia salam. Ameniuliza uhali gani, namwambia sijambo. Hapa ni kama tunapiga story tu jamani. Nimwambia sijambo, naendelea vizuri alhamdulillah. Zai binti Kijangwa, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, karibu tena shehe wetu. Allah akupe umri mrefu na pesa, maana umri bila pesa hakuna raha. Da. Mzigo ufunguke. Fatma Wakati ameitikia alaikum salam. Bahati Hussein, pole sana Sheikh, Allah akupe siha njema inshallah, Allahumma amin. Sante Musin Kote, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah Sheikh, kwa mafunzo unayotupatia na maelekezo yako, kwa kweli tunakuelewa vizuri sana. Allah akuzidishie utajiri wa elimu unayotufunza, amin, kwa sote inshallah. Rakhia Abdallah, salamu alaikum Shekhe, kipindi kilichopita nilichelewa, mbona nyota ya mshale huja tutajia rangi zao za bahati? Samahani, lakini nimetaja, rudi katika klipu yangu utasikia nimetaja. Muhammad Mazrui, waalaikum salam. Allah akupe umri na afya sharifu, akutimizie kila lenye kheri na mafanikio tele, Allahumma amin. Zainab Abdurrahman, wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh, amejibu salam. Najma Aweisi, alaikum salam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh, wa alaikum salam. Rama Yasili, assalamu alaikum Sheikh Abul Qasim, mie niko na swali, kama mtu ashaoa mke ambaye amezaliwa mwezi 3 na mume mwezi wa shaza watoto. Jamani, hizi msiziandafie sana, tusome tu. Kama imetokea hivyo ndo iendelee hivyo hivyo. Lasno, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sheikh Abal, kwambia alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh Lasno. Sada Abdallah, sema usiogope, sema. Sada wewe watoto wako wote wakubwa, watu wazima, wanajitambua. Kuna watu wana watoto wadogo bado wanasoma, wakisikia na wanapenda kusikiliza na watoto wao, akisikia tena. Tutapanga darsa maalum taizungumzia leo jamani, atumwi mtoto dukani leo, basi siku hiyo tutafumbuka kwelikweli. Ibrahim Musa Isa, shukran Sheikh, sante. Zee binti Kijangwa amefurahi. Musa Daudi, mashallah Sheikh, katika somo linatuingia, sante. Fatuma Wakati amejiuliza hapo mara mbili mbili. Ibrahimu Isa, Sheikh, na mimi nataka mali, Allah atakupa inshallah. Rakhaya Abdallah, Sheikh, leo umeamua Nyakanga. Bado mbona sijasema mimi nimeamua kusoma. Unajua kuna vitu vingine vinazingua bwana. Lazima tuambiane ukweli, kuna vitu vinazinguka. Fatma Amadi, Shekhe, jana tumepata msiba, kwa hiyo hawakuwahi kuja. Je, Jumatano utakuwepo? Inshallah nitakuwepo, karibuni sana. Zei binti Kijangwa huyo amecheka. Sada Abdallah, shukran sana shekhe, na pole kwa uchovu. Asante. Chovu mara mbili leo Sada, wewe ni wangu, mara nyingi wa mambo tunazungumza sana private mimi na wewe, lakini pia sio mbaya kwamba leo pata mtihani kidogo. Nilikuwa nimeipeleka gari yangu mahala service, na mimi kule natakiwa dua. Basi bwana fundi nilompa gari yule bwana kwenda kuitengeneza, kabla ya kuitengeneza anaitesti aone, kwa sababu gari yangu ilikuwa inapiga piga miguu chini, ajue afanyeje bwana. Si ndo akaenda kuigonga gari ya afande bwana, fande mkubwa sana, akaenda kuipiga nyuma, kavunja taa, gari kubwa V8, vunja taa, vunja bamba zilile. Basi da mwenyewe sipo, basi napigiwa simu bwana njoo. Nafika pale nakuta defender ishaifunga ile gari pale. Basi mambo yakawa mengi, lakini alhamdulillah tulifanikiwa kumlipa yule mama, japokuwa mama yule baadaye alionyesha kama anatufahamu, mambo yakawa mazuri, lakini alhamdulillah kila kitu kimekaa sawa. Haya, kwa hiyo tumechoka kwa mengi. Baada ya hapo ndo tumeingia kwenye madua, na madua yalikuwa mazito, afu tulikuwa tuna muhadhara tunaendelea nao pale maeneo ya daraja Manzese pale, tuna muhadhara tunaendelea nao pale mpaka bado hujamaliza.
Tunaendelea. Kwa hivyo nilikuwa nikizungumza leo, nilikuwa nimetumia jukwaa kusema madua haya, basi hakika tuko tumechoka, lakini tumeona hatuwezi pia kurudi, na ndio maana nimeshindwa hata leo kukuleteeni kisa chenu cha chetezo, lakini tukimaliza kipindi hapa kisa kitakuja, sio na wasiwasi. Zai binti Kijangwa, leo kazi ipo. Muhammad Mazuri, achia vitu, muda wa ruhusu Sheikh, watoto washalala. Muhammad Mazuri hajalala wote bwana, watoto wa siku hizi unawajua wewe. Unadhani wamelala, kumbe wenzako wanapiga chabo. Swadi Saidi, nitajuaje nyota yangu yafaa kufanya kazi gani? Mafanikio ya kazi ya nyota yangu ya mwezi wa 11. Angalia vizuri, tumeelezea. Zai binti Kijangwa kacheka. Sufiani Mwinuka, tuko pamoja. Bahati Huseni, shukrani sana shekhe kwa somo la leo. Leila Saidi, assalamu alaikum. Zai binti Kijangwa, watu wataanza kuchunguzana kwa staili hii, umeona eh? Mtihani huo sasa. Zena Ali, assalamu alaikum. Niambie waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nadhani kwamba hii ndiyo imekuwa SMS yetu ya mwisho, yani comment yetu ya mwisho. Nimefurahi, nimeongea nanyi. Mimi kila nikiongea nanyi wallahi huwa nasikia raha sana vile ambavyo mnaniongelesha, tuma message, tunaongea, tunafurahi, nafurahi sana. Fatuma Amadi, dua gani tukifanya zitasaidia nyota za kiadui? Nilizieleza nafikiri, rudi katika nani zangu zilizopita huko. Suedi Saidi, kama wajua kama nyota yangu yachezewa na wachawi, naomba pia nijulishe, pia naomba shukrani. Zioni ndia saba, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa salam. James Kongo, assalamu alaikum Sheikh, pole yaliyokukuta. Ndo mambo unajua katika dunia, si unajua tena leo umekutwa na mtihani huu, alafu hizo ni ishara za Mungu anakupenda pia. Mimi huwa napenda kuwaeleza mitihani inayotukuta. Kuna watu wanaamini kwamba sisi huwa hatuguswi na mitihani. La, tunaguswa na tunapata pia mtihani vile vile. Utende Hamisi, da, nimechelewa tena leo, pole. Fatma Madi, udi bei gani? Udi ni shilingi 10,000 ndugu zangu, ni udi ule wa Jabarin ni shilingi 10,000. Kuna watu wengi wameutumia, mashallah, majibu yamekuwa mazuri. Kwa udi ni shilingi 10,000. Jamani, naomba leo ni waage mapema hii, lakini pia wale ambao kwamba wanataka tuchati, tunaweza tukachati maneno mawili matatu ili mradi mambo yaweze kwenda. Lakini nawashukuru wote kwa kuweza kunifuatilia na kuwa hapa na kuendelea kutulia pamoja nasi. Nimefurahi sana. Dada Saidi, mimi nimeikuta mada imeisha. Okay, pole na changamoto, asante. Sandra Chuma ka oho, mbona haya, asante kwa wote ambao tumeshare pamoja. Samahani sana, niko na uchovu wa kutosha, lakini inshallah taala tutazungumza, wale ambao tutabahatika kuzungumza mawili matatu. Hapa nilikuwa na mwaliko wa Maulidi mahala, nimeshindwa kwenda kwa sababu ya ahwali zilivyo, lakini nikasema nisiwaache wadau wangu, wapenzi wangu, nizungumze nanyi. Basi inshallah mimi niwaambie shukrani lako kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Inshallah taala Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu kesho ama kesho kutwa. Nyota itakayofuata tutaizungumzia nyota ya mwezi wa kwanza kuanzia tarehe 21 mpaka mwezi wa pili tarehe 20. Nadhani ndio itakuwa tunamalizia hapo. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.